Wanaoishi na ulemavu. Wengi wao huonekana kwenye barabara za miji wakiomba usaidizi kutoka kwa wapita njia siku baada ya siku, baadhi wakiwa wamepoteza matumaini pengine kutokana na hali yao. Peter Katua, hata hivyo, ni kijana anayeishi na ulemavu wa kutoweza kuona kabisa. Amekata shauri kuthibitishia jamii kwamba ulemavu sio kikwazo. Talanta yake ya kuwaiga watu ameitumia vizuri kabisa, kama anavyotujuza Victoria Amunga.
Tuende for a short break.
Sanaa ya ucheshi na uigizaji mara kwa mara huhusishwa na wasanii waliokamilika kimaumbile, lakini hii ni dhana tu, kwani kila mtu amebarikiwa na kipaji fulani maishani, licha ya kuwa kuna baadhi walio na changamoto za kimaisha. Kutana na Peter Katua mwenye kuishi na upofu katika eneo la Machakos.
Mara kwa mara nimeishawaambia ya kwamba mimi niliwachagulia kijana ambaye ni mpenda amani, who is Uhuru Kenyatta.
Kipaji chake ni kuiga sauti za watu maarufu,
Most of the thinking comes from hearing.
kipaji alichoanza kukitumia tangu utotoni.
Could come and act whatever that we have been taught during the term alone. Just changing voices. This is a teacher, this is a student.
Wasanii wengi huweza kuwaona wale wanaowaiga, hivyo kuweza kufanya sanaa hiyo kwa urahisi, lakini kwa Katua hali ni tofauti.
I just imagine how the person looked like when he is talking.
Na si hayo tu, msanii huyu huiga hata maumbile licha ya kwamba hajawahi kuwaona maishani.
Tendawili, tendawili, tamaa ilimuua fisi. Nani huyo?
Hilo halijamkatisha tamaa ya kuwa mtu wa maana katika jamii. Victoria Amunga, KTN.
Na kumtakia kila la heri Katua kuendeleza kukuza kipaji chake.